Assalamu alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya viazi vya kuponda, samaki na mboga, mashed potato and gravy, fish and vegetables. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni samaki, soy sauce, pilipili za kuponda kama unapenda pilipili, pilipili manga, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi na chumvi. Utasafisha samaki wako vizuri kama hivi, alafu utamkausha maji, uhakikishe maji yamekauka kabisa. Utamweka katika bakuli kama hivi, alafu utamweka chumvi na hizi spices zote tulizozitaja. Na hizi spices itategemea na wingi wa samaki wako. Kama ni samaki wako ni wengi, itabidi uweke spices nyingi. Na pia tutaweka limau. Limau na soy sauce zikichanganyikana huwa kuna ladha nzuri sana unapata. Kwa hivyo tutachanganya vizuri kama hivi, uhakikisha amekolea viungo vizuri, alafu tutamloweka kwa muda wa dakika 15. Okay? Sasa tunaanza kuchambua viazi. Mimi hapa nitatumia viazi vitatu, lakini niliongeza kimoja vikawa vinne. Nitachambua vizuri viazi vyangu na nitavikata vipande vidogo vidogo ili viweze kuiva haraka. Alafu nitaviosha vizuri na tutaelekea jikoni kwenda kupika viazi vyetu. Katika sufuria nimeweka viazi na nitaweka maji ya kutosha kuivisha hizi viazi, na pia nitaweka chumvi na nitafinika viazi hadi viive. Wakati viazi vyetu vikiendelea kuiva, hapa niko na kitunguu hichi kirefu, nitakikatakata vizuri kama mnavyoona. Hichi kitunguu ni kizuri sana kwa hivi viazi, huwa kiko na ladha nyingine nzuri sana ukiweka katika hizi viazi. Kwa hivyo nitakikatakata kama hivi vidogo vidogo, alafu sasa tutaelekea jikoni. Katika sufuria nitaweka siagi ambayo ni kikombe nusu, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi nusu kijiko. Nitakoroga vizuri, alafu nitaweka vitunguu vyetu tulivyovikatakata na nitaviacha vipikike kwa muda wa dakika 1. Baada ya dakika 1 nitaweka maziwa ambayo ni kikombe kimoja. Nitawacha haya maziwa yapikike kwa muda wa dakika 2. Baada ya hapo nitaipua, itakuwa ipo tayari. Okay? Na viazi vyetu navyo pia tayari vimeiva. Sasa nitaviepua ili niweze kuvitoa maji. Baada ya kuvitoa maji nitavirudisha jikoni ili nihakikishe vimekauka maji kabisa. Sasa tunasaga viazi vyetu ama mbatata zetu. Utahakikisha unavisaga viwe laini kabisa, viwe nyororo kabisa. Baada ya kuvisaga sasa tutachukua mchanganyiko wetu wa siagi tutauweka. Na huu mchanganyiko itakana uweke, yani ukiangalia yaweza kuwa umetengeza yani mwingi vikawa maji maji sana, ama umetengeza size kama nilivyotengeza yangu. Maana itategemea na wingi wa viazi vyako ndo utatengeza hii siagi. Kama viazi vyako ni vingi zaidi itabidi utengeze nyingi. Kwa hivyo mimi yangu hapa iliingia yote na ikawa size nzuri kabisa. Kwa hivyo nitakoroga vizuri na kikishe vimechanganyikana vizuri kabisa. Sasa nipo na dania niliyoikatakata kama hivi, nitayaweka ndani niikoroge vizuri, alafu mashed potatoes zetu ama viazi vyetu vya kuponda ama mbatata zetu zipo tayari. Nitavifinika na nitaweka kando ili tuweze kwenda kuendelea na mapishi mengine. Sasa tunakaranga samaki. Nitaweka mafuta katika frying pan yangu ama kikaango kama hivi, alafu nitaweka samaki na nitawapika hawa samaki hadi waive. Upande mmoja ukishaiva na mgeuza upande wa pili, alafu tunampika tena. Na huu samaki hachukui dakika nyingi kuiva, yani kila upande anachukua dakika 7 hivi huwa tayari ameiva. Alafu baada ya kuiva tunamtoa kama hivi. Samaki wetu yupo tayari kuandaliwa. Baada ya kutoa samaki, sasa tunaweka mboga zetu, na nitaweka pia curry powder robo kijiko ili kuongeza ladha, na nitaweka soy sauce tena, Alafu nitakoroga koroga vizuri na nitavifinika kwa muda wa dakika 2 peke yake. Hizi hazitakikani zipikwe kwa muda mrefu. Kwa hivyo dakika 2 huwa zinatosha kupika. Okay? Baada ya dakika 2 nafungua kama hivi na koroga, na hapa sasa vegetables zetu zipo tayari. Kama nilivyosema, hazitakikani kupikwa kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kuandaa chakula chetu. Mashed potatoes zetu yani zipo nyororo vizuri, yani ziko laini kama mnavyoziona. Wakati unapoyayusha ile siagi huwa inafanya hizi viazi vinakuwa laini vizuri sana. Kwa hivyo sasa hapa tunaandaa katika sahani yani. Yani leo hapa hakuna kwenda 5 stars hotel, leo yani iko hapa nyumbani. Yani chakula hichi ni kitamu kitamu kabisa. Uandalie familia yako weekendi, watajiramba sana. Yani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Alafu sasa hapa tunaweka vegetables zetu kwa kando kama hivi unavyoona. Alafu utachukua samaki wetu tunaweka kwa kando hivyo. Alafu tunachukua hii sosi. Hii ni gravy, inaitwa gravy. Hii sosi ni tamu, yani ndio inakupatia ladha kwa mashed potatoes yani. Yani sikuwa na muda wa kuwaonesha kutengeza, lakini wakati mwingine nitawaonesha jinsi ya kutengeza hii gravy sauce. Yani ni tamu, ni tamu kabisa yani. Na hapa sasa tunaweka samaki wetu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutajaribu. Na kama uko na recipe yoyote unataka nikuletee, ama uko na swali lolote unataka kuniuliza, bila kusisitiza usikose kuniuliza katika comment, nitakujibu. Na pia usisahau kulike video yangu, kushare video yangu, kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa video zangu za kila wiki. Bye.
Yeah.